Upovu chizi au kichaa, eti mpaka ndugu yake roho inauma.
Uwe Kivumbi Tifu.
Vipi mshikaji mmoja tukia kijijini?
Da, oa vipi mzee Belo?
Uhakika.
Da, unyama mzee wangu nakuaje?
Vipi mwanangu Roja?
Nipo mwanangu.
Mbona hujatokea maskani?
Da mwanangu, ili tumbo limeletea kipengele leo, yani toka saa 9 ninaendesha kinoma.
Ah, leo watu wachokoa kama nini huko mwanangu.
Au sio? Sema leo si unajua masherehe masherehe kitaa pale. Da, ndo hivyo mzee wangu, mimi ndo nimekwama, si unajua, lakini nitatokea mwanangu.
Vipi mazingira dawa uhakika?
Da, uhakika mzee wangu, si unajua ndo hivyo hivyo.
Ah. Baridi basi mwanangu wewe pole, mimi ndani nitakutokea. Vipi shemu yupo?
Ah, yupo amechili ndani amepumzika kidogo, si unajua.
Poa, wewe utampa. Poa, utanipa hai basi.
Msaluti.
Poa, hamna noma mwanangu. Mida mimi nitakutokea.
Poa.
Baba,
Na mwanangu.
Mimi nimekuja baba, nina ombi kwako.
Ombi gani mwanangu?
Umefanya vizuri kuniuliza. Nina ombi baba, mimi nilikuwa nahitaji ile nyumba unaojenga kule nikakae.
Nyumba ile ya Mchukuni?
Baba, kwani nyumba ipi unaojenga? Sishajulikana nyumba iko wapi, ndio nataka nikakae ile kule.
Mwanangu napenda kuulize. Yaani ile nyumba unaokaa wewe ambao umejengea na moyo haikutoshi mpaka ukakae kule Mchukuni?
Sio kama hainitoshi. Mimi nataka nikakae kule alafu hii nyumba ya huku ifanye mambo mengine.
Basi nakuomba ungekuja kaa hapa ninapokaa mimi. Wewe sija kukaa. Kama watakupangisha njoo ukae hapa, lakini nyumba ile ya Mchukuni haiwahusu. Nyumba ya Mchukuni ile ni sio ya kwangu.
Eh?
Naam.
Sio ya kwako kivipi baba?
Nimemjengea mama yenu huyu ambaye ni mke wangu.
We baba, hivi akili yako mwenyewe baba kweli au umerogwa wewe? Yaani uchukue nyumba ile pale ukampe yule mwanamke ndio umemjengea yeye. Kwa ajili ya nini?
Niko vizuri sana wanangu.
Eh?
Tena niko vizuri sana. Nimemoa kama mke wangu na ni mke wangu hivi sasa. Yule sikumleta hapa kama mtumwa, sikumleta kama nokoa, sikumleta kama mfanyakazi. Nimemuoa yule awe ni mke wangu. Mimi ni binadamu, kuna leo na kesho. Pengine Mungu anaweza nchukua. Sitopenda kipindi hicho nyinyi mje mnyanyasike kwa masuala ya mirathi. Nimeona nigawe mali hii mapema. Nyinyi mna nyumba yenu hii na shamba lile mmerithi. Na sheria ya dini inasema katika theluthi mke anapata theluthi na ya kwake. Na mimi nimempa mapema, sitaki kuona mgogoro kesho na kesho kutwa kuletewa mawakili, mashehe, mapadre hapa, wanasheria kuleta mgogoro. Mali yangu mimi nikusanye wenye sheria, nikusanye mashehe, nikusanye mapadre kujadili mali yangu. Hilo sitolikubali. Ndio maana nikaamua mapema kwa nimjengee nyumba akae kwa utulivu.
Baba, mimi hayaniingia akilini hata kidogo.
Mambo vipi shehe?
Poa mzima. Haya wapi?
Nimekuja kumcheki Roja hapa, maana niambia nimtokee tu maskani.
Kwa hiyo Roja sema kwamba amepoteza ufunguo au ataka aende maskani huko akajaribia huko ndio usikie raha au?
Hamna shemu, yeye mwenyewe alinicheki tu ndio maana nikaamua nimfuate. Mambo ya kazi tu kwa sababu leo kuna riski kweli kwa kijiweni yani. Kwa maana nifuate ndugu yangu ili tuende zetu.
Kwani kakwambia atashinda na njaa au kuna siku ambayo Roja akashinda na njaa akaja kuomba kula? Roja hatoki, wewe chukua pikipiki yako nenda zako. Maana hapo ushajua unachomfuata. Hapo usikute kuna demu mmemfuadia huko, mshaika sawa, umfuate na leo mtaani kuna mziki pale. Na hisi ndo hayo hayo mambo yenu, hamna abiria, hamna nini. Sasa Roja hatoki. Leo kuna popo hapo chura kama wote. Ndio mwaitana sasa leo ndo hatoki, yani yule ndo anaitwa hatoki.
Ah. Basi sasa shemu, mimi nenda zangu bana.
Roja hapa leo hatoki. Nishakwambia Roja hatoki na atakula, atavaa, atashiba, ataoga vizuri tu.
Sawa shemu bana.
Hey.
Samee mimi.
Haya nenda zako. Geuza pikipiki ondoka. Hamna shida, nenda.
Roja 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 na hamna kutoka kule. Si nikamfungie kwa nje. Ngoja niende.
Baba wallahi nasema haki ya Mungu baba umerogwa. Wallahi umerogwa. Haiwezekaniki. Yaani nyumba ukampe mwanamke, sisi wanao tupo tena hujatushirikisha chochote baba kweli? Hata do.
Mwanangu, yaelekea huna mapenzi na mimi. Ungelijikuwa kuwajua kwamba mimi nimerogwa, kwa nini usinisaidie kuniagua?
Ha? Nikusaidie kuagua mtu mzima baba uliotuzaa sisi, wewe mwenyewe una akili baba, washindwa kujifahamu kweli, ukachukua nyumba useme umpe mwanamke, sisi watoto tupo. Leo niambie nikusaidie huko kwenda kujiagua kupi?
Tusitake kushindana. Nilichoamua mimi hicho ni hicho. Kama nimerogwa au ni mzima, lakini maamuzi yangu ni hayo.
Mimi sikubali na swala hilo.
Tena ukitoka hapa kamfahamishe mwenzako kabisa nyumba ile ni nyumba ya Bi Zeisha ambaye ni mama yenu kwa wakati huu.
Yaani mzee hata uonge vipi sikuelewi. Jishikilie mzee, wewe ushakuwa mtu mzima una ufahamu wako. Mtoto mdogo yule asikutie akili mbovu. Umeona? Yaani wewe una, yaani tatizo lako baba, wewe ni mzee wa matoto, unapenda sana watoto ndio wanaokuchanganya akili. Umenielewa mzee? Sisi ni watoto wako, isitoshe kuna wajukuu wako pia wapo. Wewe mtoto anakuchanganya akili ukampe nyumba mzee, wewe wachanganyikiwa na nini? Wangapi walo nani ambao washakusaidia, washakuthamini, mbona hukuwapa hizo nyumba? Sasa huyu mtoto wa juzi tu anakuchanganya umpe nyumba mzee? Haiwezekaniki. Eh? Yaani wewe ukachukua nyumba ukampe mwanamke, sasa hizi mwanamke huyu anaenda kwa wanaume wengine aje kuweka hapo ndani kwa ajili ya nini? Mimi siwezi kubali swala hilo.
Fanye nazi kavu kutaka kushindana na jiwe. Mimi nakufahamisha, mimi ni jiwe mama. Ukiniangukia nitakuumiza, nikikuangukia nitakuumiza. Nyumba ile ni ya Bi Zeisha ambaye ni mke niliye naye sasa hivi. Nagawa vitu vyangu mapema kama nilivyokuambia. Nikishakufa wakati huo mmefanya kufanya, basi kila mmoja ajue na njia yake. Una maana kwamba hii nyumba ya mumeo aliyokuachia kwamba na wewe mbona hukupiga kelele ukasema sitaki mimi, na unaishi nyumba ile nimempa Bi Zeisha, sitaki.
Rema! We Rema! Njoo bwana, mimi nataka niondoke zangu, mimi nifungulie geti bwana. Watu wengine wana tabu kama kitu gani mimi enda.
Be?
Nifungulie geti mimi naondoke.
Lakini sasa mbona una hasira sana hivi?
Yaani mimi nina hasira nyingi sana. Huyu mzee kaniuzi sana. Sijui ukarogwe baba, hata sijui ana akili gani, hata sijui ile akili yake, yani sijui niseme vipi yule mzee. Imevurugwa naona. Yaani ninavyokuambia mpaka dakika hii kachukua ile nyumba kule ambayo yule mwanamke anasema. Eh? Hivi kweli ana akili timamu achukue nyumba yetu sisi akampa yule mwanamke?
Lakini ni kweli.
Nilompata tonge butu, sio tonge ngumi.
Wenyewe odi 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 wenyewe odi. Wenyewe wenyewe odi.
Karibu. Hey. Hiyo ni odi au ni vurugu? Odi odi kama vile wapiga debe.
Salamu alaykum.
Wa salaam.
Wewe mwendo kasi unakaa hapa?
Kwani si umenikuta hapa au?
Mna mama kama ndege.
Yahusiana na nini?
Mia mia lini?
Haihusiani, wewe sema tu kilichokuleta ni kitu gani?
Yanaye mna mama kama ndege. Na huyo mwenye nyumba alikuwa na shida ya pangaji.
Ya mialini tunakaa hapa, haihusiani kabisa. Wewe sema kilichokuleta nyumba hii.
Nani huyu mama yuko wapi?
Katoka, hayupo. Huyo mwenye nyumba ulomfuata hayupo, katoka.
Basi mimi nilikuwa toka safari zangu huko nikaona bwana nipite hapa nimuulize, je, kesho nikuletee dagaa?
Alafu usikia nikwambie wewe, guruguja. Mtu wa baa. Habari za umbea umbea kukaa na Baramla ukamwambia maneno pumbavu pumbavu, mkakaa huko mkatusema iwe mwanzo na mwisho.
Mimi wewe?
Wewe ndio. Kwani nani? Naongea na nani hapa? Naongea na ukuta au?
Mama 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 mama, jamani jamani jamani. Yaani mimi kabisa nina akili zangu timamu nikae na kile kitoto mimi nitakaa nacho kwa lipi sasa? Nitaongea naye kubwa saa mimi nitakaa yule nitaongea naye kitu gani cha maana?
Sikiza nikwambie, mimi ule pesa kama labda nimekufa nimeoza nampenda sana, mimi hapa naogopa maradhi.
Ah. Nishakumbuka. Sio mimi. Mimi nilikuwa toka safari zangu. Yeye mwenye shobo zake kanikuta njiani, oh kaka samahani, sijui na nini, mimi mchumba wangu ananionea sana wivu. Mimi nikamwambia kama anakuonea wivu si ndio vizuri. Sasa sijui ananionea wivu, sijui kufanya fanya gani, nikampa ushauri. Kama anakuonea wivu ndio vizuri. Sasa upewe donda ufukuze nzi, au upewe donda uguze? Kwa sababu wenzako wanatafuta bahati ya kupendwa kwa dhati. Sasa kama mtu anatokea kupenda kwa dhati, we kwa nini unalalamika? Huo ndio ushauri ambao nimempa mimi. Ongeza mashamshamu, ongeza mapenzi ili akupende zaidi. Sasa mimi baya langu lipi?
Hamna mashamsha wala kibao kata. Wewe mwambie habari kibao. Mimi msijemkeka huku mkaona kama labda nampenda. Mimi naogopa maradhi kwa sababu gani? Tuna mtoto mdogo. Eh? Kesho na kesho kutwa nitakapoumia mimi.
Ha? Kweli vipi sasa?
Mimi mbona nimemsikia kwenye masikio yangu
Rei, tupishe kidogo. Hebu kidogo tupishe na mazungumzo na mama yako ya faragha eh? Lakimaliza mtakuja kama mtaendelea na shughuli zenu eh? Sawa na?
Sawa.
Tupishe kidogo na mazungumzo na mkeo. Kwa sababu kuna leo na kesho, sijajua hatima yangu. Umenipata vizuri? Na wewe ndio nimeona kwamba nijenge nyumba ile ili niweze kukabidhi kabla mengine hajatokea. Sawa?
Au nitani unamaanisha
Na maana kwamba nimekuita nikufahamisha kabisa, nisije nikakushtukiza. Nimekuita nikufahamisha kabisa ulitambue, na kila tunavyokaa wewe ujue kwamba mume wangu ananijengea nyumba, na ipo siku inshallah kwa uwezo wa Allah atamkabidhi. Au unasema?
mimi?
Kwamba anataka kumpa nyumba yule mwanamke, na pia na hati ya nyumba pia anataka kumkabidhi.
Mungu wangu, he! Yule mzee mpaka hati pia amempatia. Ye, kweli yule mzee kavurugwa. Na kama kurogwa, hakurogwa hapa. Naona kanapelekwa vijijini ndani ndani kwenye mizimu. Yaani halijielewi, halijitambui, limekaa kama taira. Nifungulie mimi geti niondoke zangu. Yaani sitaki hata kukaa hapa kabisa, sitaki hata kumuona. Sitaki kabisa hata kumuona mzee. Nenda kanifungulie mlango. Yaani mimi nishachukia hapa, sielewi kabisa. Nenda kanifungulie mlango sasa hizi. Kitabu mimi. Fungulie mlango.
Tena nimekumbuka. Wewe unatoka na Sabrina? Sasa nitamwita Sabrina, nitamwambia maneno kibao, nadhani unijui. Hey, yani nitamwambia pale hamna mwanaume. Cha kwanza mlevi. Cha pili habari za ndani zote anazitoa nje.
Koma we, ashakumsi matusi na kuonyesha kidole mtoto wa watu. Maswala ya Sabrina na mimi tuache kama alivyo. Unajua kujenga ni kazi. Kujenga kazi kuliko kubomoa. Jinsi ninavyopata tabu mimi kumtengeneza Sabrina mpaka amekuja kuingia katika himaya yangu, sio kazi ndogo. Nimetafuta mimi miti. Nimehangaika nikatafuta fito. Nimechimba shimo mimi kutafuta udongo. Nimekosa kosa mimi na mijoka polini kwenda kutafuta kamba. Mpaka leo mimi nakuja kumpata Sabrina.
Kwa hiyo
Leo hii kirahisi rahisi tu nipromoshe nyumba yangu. Shika adabu yako.
inauma eh?
Kwa tafadhali nawaomba msiongelee kuhusu masuala mimi na Sabrina. Sitaki nitiwe midomoni mwa watu. Mnaanza hivyo chokochoko hivyo.
Nguruwe kwa nguruwe. Mimi nitamwambia kwa Sabrina mwenyewe ananikubali. Sijawahi kumwambia kitu cha uongo hata siku hii moja. Nitamuita, nitamwambia pale hamna mwanaume pale. Ukiacha na ulevi ni mbea. Tunapita kunanyeshwa vidole. Yule bwanake yule kasema hivi na hivi na hivi. Haya mambo gani hayo? Mbona sisi hatuna hizo, tumefichia aibu zenu. Nyie mna mambo kibao ndani nyie. Lakini sisi hatuongei, tumefichia aibu zenu, lakini nyie mwatuacha wazi huko bazarani bwana. Wewe utakaje?
Basi ila sasa sikia basi. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Utaenda kumwambia kweli Sabrina?
Kitu gani?
Wewe utakaje?
Mimi nakuomba usiende kumwambia Sabrina.
Nyo.
Kwa tafadhali, niko chini ya miguu yako. Nakuomba usiende kumwambia Sabrina.
Ui.
Mimi jamani, kama Sabrina yule akinikataa, nitampata nani ambaye atakayenikubali mimi?
Ui. Watu ya huruma.
Mimi nakuomba usimwambie, aishi hapa hapa. Yeye hawezi kujirudia tena.
Yaani mkikaa maskani ongeeni mambo ya pointi, ongeeni habari za kujenga, tukae kwenye nyumba za kupanga mpaka lini? Kuongea at least mupange mujenge, mtakaa kwenye nyumba za kupanga hadi lini? Au tutaishi maisha haya hadi lini? Kaeni peaneni ushauri mzuri. So kwa kuongea habari za ovyo ovyo. Wewe hapo mwenyewe hata godoro huna. Maskini ya Mungu wala kwenye jamvi. Kwani muongee mambo ya maisha, muongea?
Si nimekwambia ameshaisha, tunaingiliana undani wa nini kama sina godoro jamani, mpaka watu wajue kabisa kwamba mimi na mkeka na Sabrina ndani. Yaani tangu uzaliwe leo ndio umeongea neno la maana. Tangu ujitambue una akili yako. Hakuna siku uliongea neno tamu, zuri, lenye ladha, lenye memory, lenye bluetooth kama neno la leo. Kuomba. Kwa Sabrina ya maneno asifike. Na yaishi hapa hapa.
Wala ishi hapa hapa.
Sababu naona kabisa hizi dalili za kutaka kunivunjia penzi langu. Tafadhali nakuomba huko.
Wewe ndio kauze uono, sio uza uono, sio uza nini, ndio kauze.
Mimi uono nishamaliza.
Ushamaliza. Yaani bora ungefungua bao kauza bao kuliko uono hata viendana na wewe.
Ndio dua lako au sio? Nyie mwende peponi, mimi niende motoni.
Tajua mwenyewe. Kwenda huko.
Kwenda mwana kwenda.
Babu zenyewe umeazima.
We Maramla, Mama Ramla,
Mama.
tena uje na stuli, uko nakuta unaomba uje na stuli.
Haya mama, maji. Ilikuwa na kazi. Ilikuwa najiandaa kwa nitoke. Aya, niambie.
Hivi nyewe vile usiku tupiga maji kelele manake ni nini? Eh? Manake jiredio umelifungulia wewe, mume akizungumza wewe uko juu, wewe iko chini. Ni nini lakini tabia hiyo? Eh?
Kwani ulikuwa unasikia?
Sisikike kuita nikakwambia.
Hamna, unajua mama yule pale anagubu, yule pale ana tabu. Mimi nilikuwa nataka nimuonyeshe. Tulivyokuwa tunaishi kwa shangazi, wala alikuwa hana tabu. Lakini sasa hivi tumehamia huko, kaona sisi tutapata watetezi. Ambao tena nilikuwa nataka anipige. Kisa tu mboga imekolea chumvi.
Dogo hilo. Hilo mboga kuolea chumvi, kukolea chumvi dogo. Alafu ataka kupanda pande kichwani. Wewe toka lini mwanamume akawa chini, mwanamke akawa juu? Nawe naye sitaji wewe. Sasa nakwambia sitaki ugomvi hapa kwangu. Makelele siataki. Yaani sitaki chochote ninachokwambia. Kama ni hivyo, yaani hapa tu kwa sababu sina hela. Ningekuwa na hela zenu sijazitumia ningewapa kesho mkaondoka.
So hivyo mama, yule pale ataka nipande kichwani. Na mimi sikubali kushindwa. Yaani yule pale nikimpa nafasi anzoee, hey, ataniburuza. Ndio maana sitaki, yani sitaki hata nizoee. Kama ikiwezekana, sasa hivi kalala. Muite umkanye ili asinipige. Mwambie ukimpiga ndakufunga.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.